Mfumo wa kuomba. Nataka nifundishe na somo la mfumo wa kuomba. Kumbuka tangu nilipoanza namna ya kujenga uhusiano wako na Mungu kwa njia ya maombi. Mfumo wa kuomba, au niseme nini? Ni mfumo au niseme mifumo, ni mifumo ya kuomba au niseme ni nini? Niseme ni utaratibu, patterns, prayer patterns. Ni utaratibu wa kuomba au hatua, sio niseme hatua, au niseme mifumo ya kuomba. Mifumo ya kuomba. Mifumo ya kuomba. Yesu alikuwa anafundisha kitu ambacho anakifanya pia. Hakuwa kufundisha kitu ambacho hakifanya. Sasa na unapotaka kuomba lazima ujue ni mfumo gani ambao unatakiwa upite kwenye maombi yako mpaka yafanikiwe. Kwa nini mara nyingi nakuwa napenda sana kuongea kwenye issue ya maombi? Kwa sababu japokuwa maombi sio jawabu ya kila kitu, lakini hakuna kitu kitakachofanyika bila maombi. Sio tunaelewana hapa? Maombi hayajibu kila kitu, lakini hakuna kitu kitakachofanikiwa bila maombi. Kwa maombi yanahusika kwenye kila kitu kinachomhusu mwanadamu. Ila sio maombi pekee yanayoweza kukupa kila kitu. Lakini kila kitu kinahitaji maombi. Nikimaanisha kwamba ni maombi pamoja na vitu vingine vingine. Mfano, kuna maombi na uaminifu, maombi na bidii, sababu huwezi ukaomba tu afu ni mvivu, haiwezekani. Maombi na utendaji kazi, huwezi unaomba tu afu hutendi kazi, haiwezekani. Maombi na maarifa, haiwezekani unaomba tu afu hauna maarifa afu upige hatua, haiwezekani. Sababu maombi bila maarifa ni kupoteza muda. Sawa? Sawa. Mahali popote ambapo unaona kuna mlima kwenye maisha ya mtu, anapaswa kupata maarifa juu ya eneo hilo, kisha afanye maombi juu ya eneo hilo kutokana na maarifa aliyonayo juu ya jambo husika. Amen. Unajua juzi nilipita mahali fulani pale Timiza Malengo bookshop, nikakutana na rafiki yangu mmoja Ipiana Mwangoka. Kuna miezi kama mitatu au minne nyuma alitumia message, bana, kuna hiki kitabu nimekuwekea kinaitwa Pastor for Your Calling. Face Your Calling, Pastor Face Your Calling. Kama miezi mitatu minne nyuma. Kitabu kina bei kubwa, kinaitwa 35,000. 35,000. Sasa of course ananifahamu na anajua napendaga vitabu. Kwa hiyo akasema, Pastor, kile kitabu changu nilichokuambia nilikuwa nishasahau sasa. Nikamwambia, okay. Anasema ngoja nitafute maki nikuwekea muda mrefu, ni kipya kabisa. Sasa mimi nilipokiona nikakisoma nikasema hiki kitabu kinakufaa. Kwa hiyo akakiweka kama zawadi. Kwa hiyo nenda akanipa. Sasa jana nikasema ngoja nisome nione. Sasa katika kusoma ni kizuri, kuna vitu fulani ameandika na kuna kipengele ambacho kinaongelea swala la ufahamu au nani, kutokuwa na ufahamu au niseme ujinga. Ujinga ni tofauti na upumbavu, sawa? Ujinga ni kwamba tu haujaelewa, ila ukielewa ule ujinga unatoka. Sawa? Kwa ujinga sio tusi, upumbavu ndio tusi. Sababu ule haubadiliki, lakini ujinga sasa kuna sema kana ongelea ujinga. Sasa kuna kitu alikiongea nikapata picha fulani hivi. Akaongea miaka 1800 huko tangu 1870 40 35 mpaka 1880 hivi. Ugonjwa wa malaria kwamba ulikuwa unatisha, nishangaa sababu sisi wa kizazi hiki hatujui. Ulikuwa unatisha na unaona kama ugonjwa ambao unaua kama vile ambavyo unaona saizi corona. Ugonjwa ambao mtu alikuwa akiupata wanasema ni marehemu anayetembea, kwamba ni lazima utakufa tu. Na ukawa hauna dawa kwa sababu ndio ulikuwa unaanza na watu hawajui dawa yake. Kwa sababu ukamaliza, yani uliua watu wengi mno, wengi mno, mpaka ikafika wamishonari wakawa wanaogopa kuja Afrika kwa sababu ya ule ugonjwa wa malaria. Malaria ambayo tunaiona sasa hizi. Kwa akaongea namna ulivyosumbua, ulivyokuwa unaogopesha, ulivyokuwa unatisha, ulivyoua maelfu ya watu, ulikuwa unaogopeshwa kuliko Magonjwa mengine yote, wanaogopa malaria dunia nzima, sababu ilikuwa una dawa na hawajagundua unaambukizwa na nini. Kwa hiyo wameenda sasa katika kufanya tafiti, walipata dawa hii, hamna dawa hii, hamna dawa hii, hamna, wakaenda kufanya tafiti, wakafika mahali kuna mzungu mmoja akaja, nadhani sio ni Ghana, nchi za Afrika hizi. Lakini kila sasa akaamua kujisumbua kutafuta maarifa na kutafuta, ghafla akaja akagundua visababishi vya malaria. Halafu akatengeneza taratibu na namna ya kupata dawa zinazoondoa malaria. Kwa wengine wote wakaanza kujenga tofali kutokea kwenye msingi aliyoweka yeye. Na kuanzia mwaka 1890 huko ndipo sasa ile malaria kuwa tishio ikaisha. Na ndipo Marekani wakaondoa malaria kabisa nchini kwao. Zibaki hizi nchi za huko kwetu kwetu. Unajua malaria zingine ni uchafu. Sasa nyingine ndio hivyo, mapolipoli, mashimo ambayo hayana maana. Unakuta mtu nyuma ya nyumba kuna kichaka cha majani, mashimo hafukii. So Zanzibar tu hapo ukienda nadhani hawana malaria Zanzibar tu hapo. Hizo kesi malaria hawana, hizi sisi tunazo za kutosha. Lakini sasa akaongea akasema hivi, kichwa kinasababisha watu kufa ilikuwa ni ignorance, ni kutokuwa na maarifa sahihi juu ya ugonjwa husika. Walipogundua, walipopata kujua na wakagundua tu, ndipo malaria ilipata kuwa tishio, na ndipo watu wakaanza kuishi maisha ya mamilioni ya watu yakaacha yakahifadhiwa, sababu hawakufa tena, kwa sababu walikuwa wanakufa. Sawa? Ndio maana mtu anaenda hospitali. Siku moja nilikuwa naangalia TV, nikaona huko Mara huko nyumba moja baba amefiwa na mke na watoto kama sita ndani ya usiku mmoja. Kwa sababu wana nyumba zile za kijijini fupi vidogo, vile vyumba vidogo, madirisha madogo, wakalala mpaka kuna baridi, akawasha jiko la mkaa, akaweka mkaa ndani, wakafunga madirisha na milango, wamelala pale wote chini, wanalala wote nyumba moja. Sasa hajui kwamba ule mkaa unatoa hewa ambayo ni sumu. Kwa ameamka yeye wameamka asubuhi anashangaa, asubuhi anaamka kila mtu ndani hamki. Yeye anasema usiku alishtuka kwa sababu ya maumivu. Na sababu alikuwa amelala mwanzoni karibu na mlango, alijisogeza na amelala chini, kwa pua ilikuwa inapata hewa inayotokea nje chini ya mlango. Ile wengine wote kwa asubuhi mke amekufa na watoto sita. Ni hasara kubwa kupita malaria, kwa sababu mimba kwanza imetunzwa miezi 9, mtoto amelelewa, ametunzwa mpaka amekuwa mtu mzima, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka watoto sita wakafa ndani ya usiku mmoja. Niona kwa taarifa ya TV usiku mmoja. Hiyo ni kama miaka mitatu minne imepita, hiyo taarifa nimeiona. Lakini mwaka huu huu nadhani sijui ni Tabora ni wapi, hicho kifo cha staili hiyo kimetokea tena. Ndani ya nyumba moja watu wamefariki kwa sababu ya mkaa. Lakini ni kutokuwa na ufahamu kwamba huu mkaa unatoa sumu ambayo ni carbon monoxide. Carbon monoxide ikikutana na hemoglobin ya kwenye damu inatengeneza strong bond ambayo ikienda kwenye muscles, kwenye tissue za mwili, ikakutana na kule ile process ya respiration haivunjiki ile. Kwa hiyo ikipeleka kule carbon monoxide haitoki, inarudi nayo kwenye mapafu na haiachii kuchukua oxygen. Kwa oxygen haibebwi kupeleka kwenye tissues kutengeneza nguvu ya mwili. Kwa mapafu yana stop kufanya kazi, moyo unakosa ATP ambayo ni nguvu ya kupampa, una stop. Viungo vyote vya mwili vinakosa nguvu ya kutumia ili vifanye kazi, kwa mtu anakufa. Ni kutokuwa na maarifa tu. Sawa, lakini angepata maarifa asingeweka mkaa ndani na kalala. Kwa hiyo kifo chao sio shetani. Sio tunaelewana? Kifo chao ni kukosa maarifa, si ndio? Kwa hiyo kuna namna ukiomba ukaona kuna vitu havijajibiwa, maana Mungu ukiomba lazima ujibiwe, sababu anasema aombaye upewe. Mathayo 7:7, sio? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na 8 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana aombaye hupewa. Nikienda spidi mbona nishtua. Nataka nikifungue kucontrol. Kwa maana aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Kwa kama aombaye hupewa, maana tukiomba tunatakiwa kupewa. Sawa? Kwa tukiomba tunapotujapewa, shida haiko kwa Mungu, shida iko kwetu. Ndio maana nakuwa nagusia sana kwenye swala la maombi. Sasa leo nataka tuongee mifumo ya kuomba. Unaombaje, ombaje, unaanzaje kuomba? Vitu gani kwenye maombi yako unasema viwemo ili yawe maombi? Amen. Amen. Unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha. Mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha. Kwa Yesu alikuwa anafundisha kitu ambacho amekifanya, sema aliyekuwa anayafanya na kufundisha. Hakufundisha kwanza mpaka amefanya kwanza. Kama tumeelewana hapo. Tumeelewana? Mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kwa alifanya kwanza then akafundisha. Kwa alikuwa anafundisha vitu ambavyo anavifanya. Hakuwa mfarisayo ambao anafundisha vitu ambavyo havifanyi. Yeye alikuwa anafanya then anafundisha. Kwa hiyo alipofundisha mfumo wa maombi ni mfumo ambao yeye alikuwa anautumia. Kwa hiyo yeye anakuambia kwamba haya nao kufundisha ndio ambao mimi nilikuwa ninatumia kumwomba Mungu Baba kwa njia hii. Kwa na nyinyi fanyeni. Amina. Usoma kwenye Mathayo sura ya 6. Nitakuwa andiko mama la somo hili. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13.
Mathayo 16, Mathayo 6
6, Mathayo 6 mstari wa 9 hadi 13.
9 mpaka 13. Tutasoma. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, nasi na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Amen. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Si ndio? Haleluya. Sasa hapa ni baada ya wanafunzi nadhani walikuwa wameshakaa wakaona basi tunachemka. Basi tukiomba kitu kitokee kama Yesu akiomba. Wakaenda mpaka Bwana tufundishe kusali. Akamwambia msalipo basi ninyi salini hivi. Basi ninyi salini hivi. Paulo alisema sala ya Bwana. Kwa sio sala ya Bwana, ni sala ya kwetu. Sawa? Wasema sala ya Bwana ni sala ya kwetu. Sala ya Bwana ni Yohana 7:7. Ndio maombi aliyofanya Yesu kwa ajili yetu akituombea. Lakini haya sema msalipo salini hivi, sio yeye. Kwa hapa kwa kufundisha mfumo, hii ni sala ya kwetu. Sio ya kwake. Anasema salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni. Kuna mkato pale, si ndio? Si ndio? Jina lako litukuzwe, mkato. Ufalme wako uje, mkato. Mapenzi yako yatimizwe. Hapa ako anapa patterns. Akaona hapa vipengele ambavyo unapoanza na amevifuatisha. Hamna kinachoanza kabla kingine, kinaanza hiki kinafuata kingine. Kimoja baada ya kingine, kwamba kwenye maombi yako lazima hivi vyote viguswe. Uwe na fikra hii, uwe na mtazamo huu, uende kwa njia hii. Nasema Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo ni ya kwanza. Mfumo wa kwanza. Kwa kuna vipengele 6 ambavyo lazima unapo kwenye maombi yako. Kwa kipengele cha kwanza, lazima uwe na mtazamo au na fikra ya ubaba na umwana unapoingia kwenye maombi yako. Sawa? Amen. Fikra ya ubaba na umwana. Anasema Baba yetu aliye mbinguni. Maana unapoenda kwenye maombi lazima utambue kwamba Mungu ni baba yako. Sawa? Mungu ni baba yako. Kwa lazima uwe na huo ufahamu wa Mungu ni nani kwako. Sawa? Lazima utambue ufahamu wa Mungu ni nani kwako. Ile Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 kusoma inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Inasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mwili wala sio kwa damu, bali kwa Kristo Yesu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, automatically Yesu alimwezesha kufanyika mwana wa Mungu, kufanyika mtoto wa Mungu. Sawa? Kwa maana yake ndani yako kuna ile asili, kuna ile nature ya Mungu ndani yako. Sawa? Kuna zile components ambazo zinamfanya Mungu awe Mungu, awe hivyo alivyo, zinakuwa ndani yako. Sawa? Mfano mimi Asili yangu ni Mwafrika kwa sababu aliyenizaa, walionizaa ni Waafrika, kwa walini impact, waliniwekea zile genes, ile asili ya Kiafrika. Siwezi kuwa Mchina. Sawa? Nikiwa Mchina watasema wazazi wangu walinibushoke. Sio? Kwa sababu haiwezekani niwe Mwafrika afu niwe Mchina. Unless kwenye ukoo wetu kuna Wachina. Sababu asili ile gene. Kwa hiyo anasema aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, maana nini? Kile kinachofanya Mungu awe Mungu, awe hivyo alivyo, awe namna anavyokuwa, aongee anavyoongea, aishi anavyoishi, atembee anavyotembea, afanye anayofanya, hicho ndicho ambacho alikiingiza ndani ya mtu pale alipookoka. Sawa? Kwa tuna ile nature ya Mungu, tuna ile asili ya Mungu. Ndani yetu tuna vinasaba vinavyofanya Mungu awe Mungu, vile alivyo Mungu na sisi ndivyo tulivyo. Ndio maana Yohana kwenye waraka wake akasema kwamba kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu, kwa sababu zile asili ambazo zimefanya Mungu awe Mungu ndizo ambazo ameziingiza ndani ya mtu alivyookoka. Amen. Amen. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwenye maombi lazima uwe na mtazamo na ufahamu wa kwamba ninaenda mbele ya baba yangu, sio mbele ya bosi wangu. Kabla ya kuwa na mtazamo wa mfalme kwako, lazima kwanza uwe na mtazamo wa baba kwangu. Sawa? Sawa. Ndio maana nasema aombaye hupewa, kwa sababu anakuja ni baba na mwana, ni issue ya baba na ni maongezi ya kati ya baba na mtoto wake. Sawa? Na ukiona huo mtazamo ni kwamba Mungu anawajibika kwa 100% na maisha yako. Watoto wangu hamna mtu ambaye anawajibika kwa 100% na maisha yao zaidi ya kwangu. Hata mtu akiamua kufanya kwa watoto wangu kitu, amefanya kwa sababu tu Mungu amesema kufanya, lakini mimi ndio nawajibika kwa 100%. Sawa? Watoto wangu wakilala njaa, hakuna mtu ambaye atakuja kuongea. Mbona watoto wamelala njaa? Mimi. Wakiamka asubuhi, akisikia njaa anakuja analia, "Mama nataka kula." Hawazi anakipata, unakipata wapi? Unacho hauna. Yeye anajua unacho. Mtoto kwa mzazi wake haamini kwamba mzazi hana. Sawa? Haamini kwamba mzazi hana. Sawa? Ndio maana utotoni kipindi kile nakumbuka wazazi wetu kwanza, kama sisi tulizaliwa wengi. Sisi kwetu tulizaliwa 11, mimi kwetu ni 8. Lakini ilikuwa ikifika Pasaka, kila mtoto amenuna au Christmas anataka nguo mpya. Sasa wewe mzazi, ukipiga foleni ya nguo mpya yote ni shilingi ngapi? Sawa? Mimi nyuma yangu kuna watatu, mbele yangu kuna 7. Sasa tulipokuwa wengine kumeshakuwa kubwa, labda kwa hawadai. Lakini watoto wale wote labda tuko watano nyumbani au sita wote tunadai. Sasa mzazi anawaza hii, sisi tutakufa njaa sasa. Kwa sababu unaona umenuna, sasa ingine unazila kula. Unazila kula kisa nini? Hajakuna nguo ya sikukuu. Lakini na unaamini kwamba amekataa tu hauwazi kwamba hana, unajua tu amekataa kuninunulia. Lakini kikweli hana. Lakini sisi amekataa kwa sababu wewe unaamini tu anayo lazima. Akinunulia mmoja kesi. Ni kwa sababu nini? Ile mentality, ile fikra ya baba na mtoto, mama na mtoto imemkaa, inatoka kwamba huyu ni baba yangu. Sawa? Ndio maana hata kama uko nje mtoto anakimbizwa na libauza kama wale wanacheza mieleka. Sawa? Akakutana na baba yake ni bonge kama Ibra. Sawa? Alafu yule mcheza mieleka ni mdogo mdogo. Sasa sio mcheza mieleka wale. Ni mdogo mdogo mpaka ni mabonge. Akakutana na baba yake, sema labda alienda sasa anakimbizwa na ile bonge. Ghafla baba yake huyo hapo. Ile bonge linatembea hivi. Linaweza likavuta gari kwa meno. Sawa? Lakini alienda akikutana na baba yake hivi, anasimama na kifua mbele. Njoo sasa. Njoo sasa. Kwani sababu anaamini kwamba huyu ni baba na ana nguvu za kunitetea. Japo jamaa akamwinua kwa mkono mmoja. Lakini mtoto anaamini 100%. Na haamini kwamba mimi baba zangu kapigwa, haamini. Kwa sababu ile mtazamo wa baba na mtoto. Kwa ukienda mbele za Mungu na maombi kwa staili hiyo, mtazamo kwamba mimi ni mtoto, Mungu ni baba yangu. Na kuna vile vinasaba vya Mungu ndani yangu. Sio? Ukimwona mtoto mwingine anapigwa, saa nyingine unaweza ukakosa zile hisia za huruma. Sawa? Lakini mtoto wako akipigwa hata kama ni mwizi. Jana niliona kiklipu fulani hivi cha wale panyarodi waliokamatwa.
Kuna mzazi wake mmoja huko Kunduchi. Mama akaanza kuongea historia ile mtoto mpaka iligeuka akawa shule akaacha, akaingia kwenye issue za wizi wizi. Akasema sasa alikuwa mpaka tushaye, akasema mara ya kwanza aliiba sio simu wapi? Tukaja tukalipa 200,000. Mama akatoa taarifa zile, akatoa habari mpaka ikakamata kuja kwa Panya Road, kwa Panya Road wale kamatwa juzi. Ile ilikuja zamu ya baba. Baba akaongea ongea, ila mwisho akachomekea, lakini mwanangu tu atakuwa amesingiziwa, alishabadilika, alishaanza kubadilika. Ila mama mwanzo alishaongea kila kitu kweli. Kuna kila hisia kwa utoto kwamba huyu ni mtoto wangu. Hata kudanganya na danganya tu, lakini kwamba alishabadilika. Unaona? Lakini kwa sababu mtoto mwingine kama huna huruma naye, anza kupigwa mpaka akafa. Unasema choma moto huyo. Mbona wako kipa ndani ya mchome moto? Ila wa nje choma moto. Ni kwa sababu kuna ile hisia, hivyo vinasaba, kuna ile some sort of magnetism kwamba kuna mvutano wa baba wa mtoto na mzazi upo. Kwa ukienda kwenye maombi na huo mtazamo, ghafla Mungu anavutwa na ule mtazamo. Lazima pay attention kusikiliza. Kwa lazima uone iko kwenye fikra. Lazima ndani mwako ujue kwamba huyu ni baba na mimi ni mtoto wake. Amen. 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 Wakati Mungu ni Mungu wa dunia nzima, lakini kwako binafsi awe ni baba. Sawa? Mungu ni Mungu. Wakati Mungu anaonekana ni Mungu wa dunia nzima, kwako binafsi mchukue kama baba yako. Ukiangalia maisha ya Yesu, hakuwa anamchukulia Mungu kama Mungu. Ukichunguza vizuri, asema kusema mimi na baba tu moja. Yote ninayosema kwa baba yangu ndio ninayoyafanya. Aliyeona mimi amemwona baba. Anaongelea swala la yeye na baba yake. Hakuwa na picha ya ule umungu wake. Alikuwa na picha ya ubaba kwake. Hapa ni lazima kwenye maombi uwe na ile relationship, mahusiano ya ndani ya wewe na Mungu wako. Na yanaanzia kwenye wewe ubaba na umwana. Amin. Kwa wakati Mungu ni Mungu wa dunia nzima, kwako binafsi katika uungu wake mchukulie pia kama baba yako binafsi peke yako. Usimchukulie kama baba wa dunia nzima, baba wa kwako binafsi. Ukichukulia kama baba wa dunia nzima ni tofauti. Nyerere ni baba wa taifa la Tanzania, sawa? Lakini benefits wanazopata kina Madaraka na kina Makongoro mimi sizipati. Kuna namna serikali hadi leo inamhudumia mke wake, inahudumia familia yake na watoto wake, lakini mimi hamna kitu. Sawa? Wale watu labda wana passport za kidiplomasia wanaingia popote pale nchi yote ile, lakini mimi kwamba tu passport walinizungua. Wewe wapi wa Kigoma? Haikawekwa pembeni. Tuambie uko wako, kabila lako, sijui chimbuko lenu, niona sivijui. Wakanielezea kwenu mko ngapi, ndugu zako ni ndugu zako nani ana passport tayari, mpaka ujielezee. Wakapigiwa simu, kisa tu watoto wa Kigoma. Kigoma wapi? Kibondo, karibu na Burundi. Wanasema huyu hapa hata sio Tanzania. Lakini familia yenyewe ni kwa sababu ni baba wa taifa zima, lakini wale watoto familia yake ni baba wao binafsi, biological father. Kwa uhusiano wao alionao na wao na yeye kama baba wa taifa zima sio sawa na walionao wao na yeye. Kwa kwenye maombi lazima udevelop na hicho kitu, anza kukijenga. Usikione kama ni kidogo, ni kidogo sababu ukianza kukijenga hicho kinavyozidi kukua, ile relationship inavyozidi kukua, inazidi kuwa kubwa. Amen. Amen. Unajua hata kwenye malezi kuna mtoto, yani mfano baba na mtoto au mama na mtoto, uoneshe kama marafiki. Kuna wazazi wengine ndani ya nyumba ni simba. Akitokeza tu kila mtoto anataka pa kujificha chini ya uvungu wa kitanda. Sawa? Ila kuna wazazi wengine ni marafiki na watoto wao. Kiasi ambacho mtoto anaweza kashia chochote na rafiki na baba yake. Unaweza kushangaa mpaka mdada akisema mkubwa akamwambia baba, naomba hela nikanunue peni. Kwa sababu tuna ule urafiki, hamfichi chochote. Kwa sababu ni marafiki. Sasa unakuta huyo mtoto akiomba kitu, baba anatimiza faster. Ni tofauti na wale watoto watukutu ambaye baba na mwana yeye ni shikamoo baba, marabu imetoka. Watoto tena kesho asubuhi shikamoo baba. Hamna maongezi mengine. Akimwomba baba akamwambia sasa sina hela, subiri kwanza. Sawa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu mko nyumba moja lakini namna mlivyotengeneza mahusiano yenu ni tofauti. Kwa lazima ukuze yale mahusiano. Amina. Amen. Haleluya. Kwa wakati Mungu ni Mungu wa dunia nzima, wewe kwako awe ni baba. Amina. Sasa kwa sababu unapokuwa na mtazamo huo na ukaukuza, ni kwamba zile rehema za Mungu, fadhili za Mungu, uaminifu wa Mungu, ukuu wa Mungu Kila alichonacho Mungu anaviachilia ndani yako wewe kama mtoto wake. Amen. Kwa sababu hii hapa ni uhusiano wa kibinafsi wa mtu na Mungu. Amen. Amen. Sababu sikia, kwa nini nasema? Kwa sababu maombi ni kiunganishi kati ya mbingu na dunia. Maombi yanamuunganisha mtu anapokaa mahali, mazingira anayokaa ya duniani yanaunganishwa na mbinguni ambako Mungu anakaa. Kwa maombi ni kiunganishi, ni connector ambayo ina connect makao ya Mungu na makao ya mwanadamu, vinakutana pamoja. Vinakutana kwenye maombi. Maombi ni mahali ambapo panamuunganisha mtu na mwanadamu. Maombi ni mahali ambapo umungu unaunganishwa na wanadamu ili wanadamu na wenyewe uwe kama umungu. Sawa? Maombi ni kitu ambacho kinamuunganisha mwanadamu aliye kwa jinsi ya asili ya mwili. Anaunganishwa na Mungu aliye katika asili ya kiungu ili mwanadamu na yeye afanyike asili ya kiungu, sababu anapewa ile relationship, ule uhusiano wake na Mungu unampa kuwa kama vile Mungu, na unampa kufaidi yale ambayo Mungu anayo. Hapo ndipo Biblia inasema kwamba kabla hujaomba nitasikia nami nitakujibu. Sio kila mtu kabla hujaomba. Kwa mwingine kabla hajaomba tu tayari Mungu ashasema akajibu. Amen. Amen. Haleluya. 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 Mathayo 18:19 nasemaje? Mathayo
Mathayo 18:19
19. Wenye Biblia mmefika?
inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Watafanya Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Katikati yenu. Unaona? Wakusanyikapo wawili au watatu, hiyo ni Mathayo 18:19.
19.
Wakusanyikapo wawili au watatu, nipo katikati yao. Sawa? Na wakipatana katika kuomba, anafanyaje? Anajibu, si ndio? Atasikia. Sawa? Na baadaye akaenda mbele zaidi, akatupa mamlaka, sema hivi, lolote mtakalolifunga duniani itafungwa na mbinguni, si ndio? Mtakalolifungua duniani itafunguliwa mbinguni. Hakuna mtu ambaye anaweza katoa mamlaka kama hayo kama hawana mahusiano yale ya ndani. Wewe una nyumba yako, halafu na miradi yako, unasema kwamba utakalo liamua ndilo litakalotimizwa, mimi sibadili. Sawa? Hauwezi ukawa na biashara au na mradi au na taasisi fulani, na kuna watu ambao wako pale wanaendesha na wako kwenye taasisi wanafanya kazi na vitu vingine, alafu ukampa mtu mamlaka makubwa ya namna hiyo kama hana ule uhusiano wa ndani. Sawa? Ni aidha mke anza akana mamlaka hayo kwamba ukifanya ni mimi nimefanya, sababu unafanya kwa faida yangu na kwa faida yako. Au mtoto ambaye anajielewa, ameshakuwa, anaelewa anachokifanya, unamwambia okay, utakayeamua kumfukuza umemfukuza, utakayeamua kumwajiri umemwajiri. Ndio maana yake. Sawa? Manunuzi au matumizi utakayofanya kwenye taasisi hii ni sahihi. Utakachoamua kununua utanunua, utakachoamua kuuza utauza kwenye hii taasisi. Maana umemwamini kwa hali ya juu sana mpaka ukamkabidhi kila kitu kwa control. Kwa hakuna namna ambavyo tunaweza tucooperate kwenye viwango hivyo kama tuja develop ile relationship, ule uhusiano wa mtu na Mungu kwenye ngazi hiyo. Sababu ili Mungu akuamini na yale mamlaka yaanze kufanya kazi, ni mpaka umekuza mahusiano kiasi ambacho anakuamini kwamba utakaolifunga duniani, sababu hautafunga kijinga jinga. Utakaolifunga duniani, anaambia kwamba uko tayari kusimamia mapenzi yangu mimi Mungu. Na mimi ni kwamba imagine kwamba utakaolifunga duniani na mbinguni tunafunga. Ni kwamba utakachokiamua hata sisi tutakitii. Ndio maana yake. Sawa. Sio mfano Mo Dewji ni mkurugenzi wa kampuni ile ya kina Mo, si ndio? Lakini Yesu mwanzilishi. Wanaweza wazazi wake. Lakini imefika mahali babake amekaa pembeni akamweka kwamba endeleza. Na anachokiamua mule ndani ndivyo kilivyo. Sawa? Yesu imefika mahali amemwamini. Kwa nini babake tangu Anaanza, kuna watu ambao alifanya nao kazi kitambo sana. Kwa nini kwamba akamchukua mfanyakazi mmoja, wewe tumeanza wote tangu mwanzo, hebu kaa hapa. Utakachokiamua umekiamua. Kwa nini? Kwa sababu tofauti ni ile relationship, ule uhusiano ambao upo kati ya mtu na mtu. Kwa alimwamini kiasi ambacho utakachokifanya ni sahihi. Ukiamua kufunga kampuni ifunga, ukiamua kuuza ifunga, ukiamua kuanzisha product nyingine anzisha, ukiamua kufunga product ifunga. Ni level nyingine ya mahusiano. Kwa lazima ukuze tuze hayo mahusiano, sababu hao mamlaka yanaachiliwa kwa yule mtu tu ambaye ameaminiwa na mwenye nayo. Lazima yawe ni mamlaka ambayo yanaachiliwa kwenye uhusiano unaoaminika unaoishi. Sio ulioishi mwaka jana kwamba mwaka jana nilikuwa na uhusiano mzuri na Mungu ataniambia, unaoishi, unaoendelea kuishi. Amen. Kuna familia moja ilifiwa na baba yake na mama yake. Wazazi walifariki kitaratibu na kimila yao, mtoto wa mwisho ndio anayerithi kila kitu, ndio anachoa kila kitu kwenye familia yao. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akaanza mama akafariki, baada ya muda mfupi baba akafariki. Sasa kuna namna yule mtoto alimisbehave kipindi baba amefariki. Kwa babake akawa anaona. Wenda pale kwenye mazishi, watoto wakaenda kunywa pombe, nini na nini, kulikuwa kuna utengano fulani ukaingia. Watoto wale wakaanza kufight kivyao, yani wakati tofauti. Kwa kikao kilivyokaa cha maamuzi, na wakati huo baba ni mgonjwa, ila na baba na mama walipata kama wiki mbili. Kwa kikao cha baada ya kifo cha mama kukaa, baba alivyokaa akaongea akasema kimila na kitaratibu, na yule mtoto alikuwa anafanya vile kwa kiburi, akijua kwamba kila kitu kitabaki kwangu. Baba na nyumba mbili, sio na nini na nini, kitu kitabaki kwangu. Kwa akawa na kiburi na akadevelop kiburi ghafla. Akaita vurugu vurugu fulani hivi. Kwa kikao kilivyokaa, babake akamwambia unafanya moja mbili tatu, ombe msamaha. Kuna walioomba, yeye akakataa. Akasema mimi siombi msamaha. Akaomba msamaha, akasema okay, kama baba, hiki ndio kikao cha mwisho tunachokaa. Hatutaka kikao kingine zaidi ya hiki mpaka nakufa. Na ninaamua maamuzi. Kila nilicho nacho mimi hakitaenda kwa fulani, kitaenda kwa mtoto wa kwanza. Akashangaa ghafla, akameelewa ghafla pombe zikaishia pale pale. Akameelewa pombe zikakata pale. Hiyo ni live true story. Pombe zikakata pale pale. Akashtuka, akaambia ndio hivyo. Si mila na sema mimi mila lakini mimi niko zaidi ya mila, mimi ndio mwenye maamuzi. Hata kama mila zinasema hivyo, na wewe ndio tumeshakuandaa kuchukua kila kitu. Lakini imebadilisha. Kila kilicho nacho kitakuwa chini ya uangalizi wa mfano. Wewe hutagusa chochote, hata nikifa hautakuja kuchukua chochote. Asema alimwambia ninakuvua hiyo mamlaka tulikuwa tumekupa na iweka kwa kakako mkubwa. Na kila nilicho nacho hakitagusa kwako, kitaenda kwa kaka yako mkubwa. Kwa mali zote ambazo baba yake alikuwa nazo zote zikaenda kwa kaka wa kwanza. Lakini kiutamaduni na kimila na yeye na mpaka utaratibu wa mwisho ulikuwa ni kwa mtoto mdogo. Na alidevelop kiburi kwa staili hiyo. Ghafla ukaondoshwa. Kwa hiyo ni kwa sababu hatua za mwishoni kabisa kuna namna ile mtoto wa kwanza alibehave vizuri na akamtakia baba yake. Na wakati zile vurugu zinatokea, yule mtoto wa kwanza kujihusisha. Alikaa pembeni kabisa, akaa kinyume na ndugu zake wengine. Kwa ghafla ule uaminifu ukahama. Baba akamwamini ghafla mtoto wa kwanza kuliko mtoto wa mwisho. Japokuwa mila na desturi zinamtaka mtoto wa mwisho ndio achukue. Kwa nini? Kwa sababu ni uaminifu, ni mamlaka yanayoachiliwa kwenye uhusiano uliopo unaoishi kwa wakati huo. Ukiwa uhusiano na mamlaka yamekufa, ule uaminifu wa Mungu kwa mtu unapotea. Amen. Kwa sababu Mungu anajua ni kwamba ni wale tu ambao wanamjua yeye na wanaaminiana naye ndio wanaoweza wakamwakilisha vizuri. Sawa? Ndio wanaweza wakamwakilisha vizuri mtu ambaye anaaminika. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo, tuangalie mambo mawili. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima uwe na mentality ya baba na mwana. Wewe usema lazima udevelop, ujenge na kuukuza. Ukitembea kwa Mungu ni babangu, mimi ni mtoto wake. Ule uhusiano wa baba na mtoto. Na unaenda kwa Mungu unaenda kama baba na mtoto. Amen. Amen. Haya. Nasema basi ninyi salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Kipengele cha kwanza tumemaliza hiki. Kipengele cha kwanza tumefanyaje? Mwambie jirani yako kipengele cha kwanza tumemaliza. Umekielewa?
Mwambie kipengele cha kwanza kimeisha, umekielewa? Mwambie tunaenda, pastor anaenda kipengele cha pili. Mwambie hivi, neno la Mungu linasema utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mwambie hiyo iko kwenye Yohana 8:32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32 inasema utaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kuwekwa huru si tu lazima maombi, ila maarifa. Maarifa yana nguvu ya kufungua vifungo ambavyo adui anavitumia kumfunga mtu. Haleluya. Haleluya. Tumeona hapo? Kuna mwenye swali hapo? Kuna mwenye swali kwenye hicho kipengele? Nataka niende mdogo mdogo mpaka tuelewane. Kuna tumeona hapo? Okay, point ya pili, hatua ya pili. Nasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, nasema jina lako litukuzwe. Hiyo ni Mathayo 6:9. Jina lako litukuzwe. Sawa? Jina lako litukuzwe. Maana hapo ni kumsifu Mungu. Hapo ni kumwabudu Mungu. Hapo ni kumuinua Mungu. Hapo ni kumtukuza Mungu. Amen. Kila mfalme, mwanzo nikwambia kwamba hivi, japokuwa Mungu ni mfalme kwetu, lakini lazima kwanza utangulize ubaba na umwana kabla utangulize ufalme. Sawa? Ubaba na mwana ukitangulia, then ufalme unatangulia. Mnaona zile movies za Nigeria? Sawa? Ile mtoto ambaye ni prince, mtoto wa kiume ambaye ameendelea kurithi ufalme wa baba yake, ana recognize kwamba huyu ni baba, na kuna namna anaongea kama baba, lakini anapoenda kuongea kuna respect anaitoa kwamba mfalme. Hamuiti tu baba, lakini pia atasema my king. Sawa? My lord, ataita my lord, bwana. Ni mtoto wake. Ila pia akienda pale kuongea na baba yake, unaona hata mke, hata kama ni mke wake, akienda pale kwa mfalme unaona ana yes my lord, yes my king, lakini pia ni mke wake. Kwamba ni mke lakini hajapoteza ule ufalme wa mume wake. Sawa? Ni mtoto, ni prince, ni mrithi wa ufalme, lakini japokuwa ana nafasi ya ubaba na mwana, pia anaheshimu na kutunza nafasi ya ufalme wa baba yake kwake. Ni baba kwake, lakini pia ni mfalme kwake. Sawa? Amen. Kwa hiyo nataka tuone tujenge mtazamo. Lazima una mtazamo wa kwamba huyu ni baba yangu, lakini pia ni mfalme kwangu. Amen. Amen. Kwa kuabudu ni nini? Unajua sometimes tunaimba hapa, tunasifu hapa, mtu anaweza kawa haelewi kwa nini kipo. Sawa? Wewe unajua kujifikia kwamba kwenye ibada kwa nini hatujaanza na kuabudu mwishoni? Kwamba tuanze tu tunaingia piga neno afu tunaabudu mwisho. Haiwezekani. Au kwenye maombi, unadhani kwa nini wanga tunaomba tunasema Mungu asante, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu zote, mfalme wa utukufu, Baba wa milele, uliyekuweko, ulioko tena kwa Mungu. Unamsifu, kuna vitu ambavyo unaongea ni vya kumtukuza. Unadhani kwa nini? Kwa sababu ndio mfumo, ndio utaratibu, ndio kanuni. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuabudu, unapomwabudu Mungu, unapomsifu Mungu, unapomtukuza Mungu, si vitendo bali ni mtazamo. Kuabudu ni zaidi ya vitendo, ni mtazamo. Na hili kitu kubwa hapo nisikize vizuri sababu nitamalizia kwa hiki kipengele. Hapo nisikize vizuri. Nenda taratibu, nisikize vizuri. Ni mtazamo, ni fikra ambazo unatakiwa kuwa nazo ambazo zinakupa kujinyenyekesha katika ufalme au kwenye ufalme wa baba yako. Ni baba lakini ni mfalme kwako. Kwa una submission kwenye ile kingship ya baba yako. Kwamba unatambua kwamba wewe ni baba yangu, lakini pia kuna ufalme ulionao.
Na huu ninajinyenyekesha chini ya ufalme huo. Amina. Amina. Kwa hiyo japokuwa Mungu ni baba yetu na ametupa nafasi ya kuwa wanawake, sio wanawake ni wanawake wa wanawake, wana wa kwake. Na tunasema kwamba tumepewa kuwa wanawake, wana wake yeye Mungu. Watoto tumepewa nafasi ya kuwa watoto wake, wana kwake. Sawa? Kwa hatuwezi tusidharau na kupoteza ule mtazamo na ile fikra. Iko hivi. Sometimes unaweza kukuta labda baba akawa mkali kwa mtoto wake. Pale ambapo anaona kwamba mtoto anataka kuvuka mipaka. Yaani mimi nimempa uhuru, tumekuwa marafiki, sasa hata salamu hatoi. Anaposema sema, baba mambo vipi? Kisa tu naongelea katika anaamka asubuhi, baba hujambo? Baba mambo vipi? Anasema mtoto sasa anavuka minyao, sio mipaka tena. Sawa? Anavuka minyao, sio mipaka. Kwa sababu ile kwa tumedevelop urafiki, lakini kuna mpaka lazima uwepo kwamba huyu. Sawa? Ushaona ni sasa na wanawake, mwanamke japokuwa baba ni mume kwako, lakini lazima utunze mpaka. Ukivuka mpaka na kula kwako. Unavukaje mpaka? Ukivuka mpaka unakutana na nyau, haukutani na mpaka. Sababu unakuwa ni panya alafu unakutana na nyau. Sasa unajua panya na nyau ukikutana, kinachotokea panya na liwa. Mimi nikiwa mme kwa mke wangu lazima ajue mipaka kwamba ni mme, mimi ni mme wake, kwa nitakuwa rafiki yake, ni mpenzi wake, tunaongea, lakini kuna mahali ambapo najua hapa nisitaki kuvuka. Huyu ni mme pia kwangu. Sawa? Kwa siwezi kuongea naye kama mtoto mdogo, siwezi kuongea naye kama mtu mwingine, naongea naye kama mume. Kwa ile heshima ya mume kwa mke wake lazima iwepo. Akivuka tu hapo, anashangaa ghafla kuna asili inabadilika. Na ghafla mume naye anakuja na asili ya panya, ya nyau, kwa sababu mpaka umevukwa. Na mtoto ndivyo hivyo. Na sasa mama lazima muwe na mipaka, mjue kwamba huyu hapa sitaki kuvuka. Kuna mpaka hapa ni mume wangu, huku ni mimi, hapa tunakutana kama mke na mume. Lakini kuna mipaka sivuki. Nikivuka nitamfanya abadilike kidogo. Na tunabadilika ili kutunza heshima. Sawa? Unajua sometimes lazima baba ndani ya familia. Sio mke hataki kufuata maelekezo, mtu anataka afu namwacha. Nasema ndio njoo nikunidhamishe, kaa hapa. Ni 1 2 3. Amen. Na sio dhambi. Ni taratibu ambayo Mungu anataka. Amen. Sawa? Mungu alipomuumba Adam na Eva, Mungu akampa maelekezo, ila akampa. Unajua unapooa haupati mke ambaye unataka 100%. Ila anapokuja kwako unatakiwa kumtengeneza awe vile ambavyo unataka awe. Sawa? Sawa? Kama umepata mke ambaye ana yeye siku zote tu ni kuvaa nguo mpaka jicho la mguu linafunikwa, na wewe haupendi, unamwambia sasa mke wangu bwana, hizo nguo za hadi juu jicho linafunikwa hapana. Anaongea tu basi ishie chini ya goti. Kwa sababu ndio unapenda. Au labda mwingine ameoa mke ambaye yeye anavaa nguo zinaishia chini ya goti, lakini yeye anapenda kwamba mke avae nguo mpaka inafunika jicho la mguu. Anambia sasa mke wangu kwa kweli ni furaha na nataka kuvae mpaka chini inafunika jicho la mguu. Anasema sawa. Mwingine anaoa mke labda bana, mimi napenda mke ambaye anawepiga makeup kidogo, piga lip shine kidogo, eh? Piga sawa. Anapenda kwa hivyo hapo mimi mke wangu kikweli, ukiongeza na haka, ukiongeza na hiki, kwa unaenda kwa sababu ndivyo anavyotaka. Sawa? Sasa sio unakuta wewe au labda unapiga mkorogo. Ile mwanaume kakupenda anakuambia, mimi mke wangu kwa kweli ungeacha hapo kamkorogo wako, ingekuwa sawa. Kwa anakutengeneza vile anavyotaka uwe. Sawa? So ungeacha hapo kamkorogo, unaona anasema haya sasa ngoja niongeze. Haleluya. Kwa hapo unabaki nini? Una Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu ni baba yetu katika Uhusiano, lakini ni mfalme wetu katika kuabudu. Hauwezi kumwabudu Mungu kama baba yako, unamwabudu Mungu kama mfalme wako. Sawa? Lazima hiyo mipaka uijue. Unaenda na mtazamo wa baba, lakini kwenye kumwabudu Mungu unamwabudu Mungu kama mfalme wako. Sawa? Ndio maana ukiangalia wale maprince na ma princess wale nani wale maqueen wale wakienda kwa wafalme wanajua kwamba huyu ni mume wangu, wanajua kwamba huyu ni baba yangu, lakini namna wanavyo worship, wanavyojipresent, wanavyonyenyekea mbele zao, wanatunza ule ufalme wa baba yao, ufalme wa mume wao, wanautunza na kuudhihirisha kwa jinsi ya vitendo. Amina. Amina. Kwa nini? Kwa sababu bila namna hiyo Mungu hakufungulii milango. Utaomba utapoteza. Zaburi 100 mstari wa 4 unasemaje? Tukiza Zaburi 100 mstari wa 4.
Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema,
Tukusubiri kidogo. Na wenye Biblia, sababu ya Biblia tujifunze kuja na Biblia kanisani. Wenye Biblia fungueni na tutakuwa tunasoma pamoja. Ndio maana naenda taratibu, na ndio maana sitaki kuisema kwa kinywa. Zaburi 100 mstari wa 4. Tumepata? Wote mmefika? Haya, Zaburi sura 100 na mstari wa 4.
mstari wa 4. Tasoma. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Manake hii pattern ya pili, huu mfumo wa pili, hiki kipengele cha pili usipokiweka kwenye maombi yako, Mungu hakusikii, sababu haupenyi na kuingia mbele zake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Naposema kuworship, kuabudu, kuna husisha kushukuru. Hapa kwenye kuabudu si Mungu na shida hii, Mungu nisaidie hapa. Ni kwamba unaongea vitu ambavyo vinamtukuza Mungu, vinamsifu Mungu, vinamuinua Mungu, vinamuonyesha Mungu ni nani kwako, vinamfanya Mungu ajisikie ile heshima, unampa heshima anayostahili Mungu mbele zako. Yale ambayo matendo kwamba Mungu ametenda kwako na kwa wengine, unamuelezea juu ya nguvu. Kwa sababu basi juu anajua, anataka anaye ajue kwamba unajua. Si ndio tufundishwa hata kwenye ile mambo ambayo wamama wanataka kutoka kwa waume zao, kwamba moja ni kuambiwa anapendwa. Tunajua kwamba wanajua kwamba tunawapenda na ndio maana tukawaoa, sababu tungeoa tunapenda tusingewaoa. Lakini wanataka wao wanaambiwa ambiwa, wanaambiwa ambiwa, wanaambiwa ambiwa. Wanataka wanaona zawadi, wanaona zawadi, sio niletee pipi. Sasa nisipokuta kwamba sikupendi, nakupenda, ndio maana uko ndani, sikupigi makofi, upo tunaongea, na kuletea chakula unakula, unashiba. Lakini wanataka waambiwe ambiwe, waambiwe ambiwe, na waniletee waletee pipi na nini. Unaona? Kwa Mungu naye anajua, sio hajui, ila anataka aambiwe ambiwe, aambiwe ambiwe. Unaona? Wewe ni Mungu ni mkuu, wewe Mungu ni mwema, aambiwe ambiwe. Sawa? Kama una mchumba afu unakata wiki, mbona kwenye ndoa sababu mtalishaoana. Ila mchumba wiki hata hujasema nakupenda. Mimi nakushauri tu badilisha namba ya simu, block, maisha yaendelee. Sababu kama kwenye uchumba unakaa wiki hujasikia nakupenda, unajua kwenye ndoa utakaa miaka 10 hujasikia neno nakupenda. Sawa? Mungu anataka ambiwe ambiwe. Sawa? Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Make nini? Make nini? Make nini? Worship ndio ufunguo wa moyo wa Mungu. Tuelewana? Make nini? Kwa nini kwamba kuabudu, kusifu, kumtukuza Mungu ndio ufunguo unaofungua moyo wa Mungu. Hauwezi ukaugusa moyo wa Mungu bila kumwabudu Mungu. Hauwezi ukaugusa moyo wa Mungu bila kumsifia, kusifia Mungu, kumpamba pamba Mungu. Amen. Amina. Unajua wamama Mungu alionyesha kipande kadogo kaule Mungu wake. Ndio maana wanapenda kusifia sifia. Ukirudi sema kwa kweli mke wangu umechoka, umefua nguo zote hizi. Umefanya moja mbili tatu. Mbona sisi mtuambie umechoka kwa kweli, huko kazini ulikoshinda huko. Ni kwa sababu wanapenda kusifiwa sifiwa. Kuna kanukta pengine kama Mungu kaliingizwa ndani yao, kaka kakitu.
Mungu atapenda kwa sababu anasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nyuani mwake kwa kusifu. Maana yake nini? Maana hiyo ndio key, huo ndio ufunguo unaofungua moyo wa Mungu. Ukitaka maombi yako na upenye kwenye kuomba mpaka uguse moyo wa Mungu, lazima hicho kipengele cha pili kiwemo. Anasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani, maana ndio gate pass ya kupita mlangoni. Na nyuani mwake kwa kusifu, maana sababu ni ndani, umeshaingia na uani. Umeshavuka gate kwa kusifu. Maana haujafanya hicho kitu, uko nje. Kwa ukienda kwenye kuomba tu ukaomba ukaomba bila kuweka hicho kipengele kutanguliza, unaongea huko nje, hauongei huko ndani ya pamoja naye. Sababu yeye yuko ndani, wewe uko nje. Ila sasa ukitaka uingie mahali alipo, lazima upite kwenye lango kwa kusifu na uingie mahali akaapo kwa shukrani. Na kwa kumsifu Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni sawa sawa uende kwenye nyumba yenye gate. Uko tu nje unaongea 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 unaongea, sasa wanapokusema unapita njia. Wakina nani? Wakina shetani na maana pepo yake. Anapita pita. Hao ndio wapita njia. Sawa? Umeenda sema labda kuna gate, nyumba ina gate, huko nje unaongea. Watu pita pale wanaangalia. Hata shetani anapita anasema, huyu jamaa atakuwa chizi. Ni sasa wewe nenda kwenye nyumba ya mtu ina gate. Huko nje mtu unajiongelesha. Mtu akipita kila anasema, je, huyu jamaa atakuwa wazimu. Sababu yuko pekee, mbona anaongea anapita anaongea nini? Niulize, unajua kama shetani ndio mpita pita njia? Niulize swali. Unajua kama shetani ndio mpita njia? Niulize swali. Niulize sasa. Sababu imeandikwa kwenye Biblia. Ayubu sura ya kwanza. Kuna kikao mbinguni, Yesu na malaika wake wanajadili huko na watu wake. Biblia inasema hivi, shetani wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele ya Mungu. Biblia inasema shetani akaenda pamoja nao. Mungu akamuuliza, umetoka? Akasema nimetoka duniani nikizunguka huko na huko. Kwa ni mzururaji anapita pita. Anasema nilizunguka huko na huko. Kwa hiyo na wewe ukienda mbele za Mungu, naomba tu, Baba katika jina la Yesu lete nyama nile, Baba katika jina la Yesu lete kinywaji. Shetani anapita pita anasema, huyu jamaa. Yeye mwenyewe anakuogopa, anakimbia. Usije ukutana chizi. Unakimbia mbele, hapa na mimi hatari hapa. Ndio shetani anaenda kukimbia. Kwa sababu uko nje ya geti unajiongelesha mwenyewe. Sawa? Lakini anategemea umshukuru Mungu, milango ifunguke. Ikifunguka unaanza kumwabudu Mungu, unamsifu, uko pamoja na yeye, unaongea mbele za Mungu, mnasikilizana sasa pale. Unaleta hoja zako. Amina. Kwa hiyo jua kwamba kusifu, kumwabudu Mungu ndio funguo ambao unafungua moyo wa Mungu. Amen. Kwa nini? Si nikwambie, kwa staili hiyo sasa maombi yanaweza kukataliwa, lakini sio kusifu. Sawa? Yakobo anasema hivi, muombapo hamjibu kwa sababu muomba vibaya. Ndivyo anavyosema. Muombapo hamjibu kwa sababu muomba vibaya. Lakini hata mahali ambapo Biblia inaongea kwamba mnaabudu vibaya hapo hapo. Kwa unaweza kukosea kwenye kuomba, lakini unaweza kukosea kwenye kuabudu. Unapomsifu Mungu, una hakika 100% zinafika mbele za Mungu bila kupingwa. Sababu kwenye sifa hata shetani hana uwezo wa kuzuia sifa, hata uwezo. Mungu analinda sifa na utukufu unaompa kuliko kitu kingine chochote kile. Shetani anaweza akazuia maombi yako, lakini sio sifa zako. Sio sifa ambazo unatoa kwa Mungu. Shetani anaweza akazuia maombi yako, lakini hazuii kuabudu kwako. Sema unajuaje? Danieli sura ya 10 ile alikuwa akiomba. Biblia inasema alipotia nia kuomba, Mungu akasema akajibu. Shetani alizuia majibu ya maombi yake, ila hakuzuia zile sifa zinazoingia ndani ya Mungu. Zilifika, ndio maana Mungu akamjibu na akapeleka maombi. Ila yule pepo la uajemi likazuia maombi siku 21 mpaka Mikaeli alipoingilia kupigana na malaika akafikisha majibu. Amen. Amen. Kwa kuabudu, sifa, kusifu, kumsujudu, kumtukuza Mungu siku zote kunakubalika wakati wote mahali popote pale. Amina. Kwa hiyo worshipers, waabuduo siku zote wanaofikia moyo wa Mungu wakati wote ule mahali popote pale, kuliko wanaoomba bila kumwabudu Mungu. Ukiomba bila kumwabudu Mungu, kumbuka milango haifunguki na huingii ndani ya nywani mwake. Kwa hauwezi kuufikia moyo wa Mungu, ila waabuduo siku zote wanaufikia moyo wa Mungu. Ndio maana hautaki uombe kwanza kabla ya kumwabudu Mungu. Lazima kwanza umpambe pambe pale, umsifu sifu. Tena kwa kumaanisha tu umsifu sifu, umsifu kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wako. Waabuduo siku zote wanaufikia moyo wa Mungu. Waabuduo siku zote wanafika mahali pa Mungu. Waabuduo siku zote wanaingia uweponi mwa Mungu.
Waabuduo siku zote wakati wa kuabudu wanakaa na Mungu pamoja na wanasikilizana. Waabuduo siku zote wanaoshika moyo wa Mungu. Unadhani kwa nini Biblia inasema hivi? Daudi, Biblia inasema is a man after God's heart. Ni mtu baada ya moyo wa Mungu. Mungu alipa nafasi Daudi kwamba Daudi ni mtu baada ya moyo wa Mungu. Kwa nini? Sababu Biblia inasema hivi, anaingia mara 10 uweponi mwa Bwana, mara 3 anaomba, mara 7 anamwabudu Mungu. Alikuwa ni worshiper Daudi. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwabudu yule, ana mwabudu ni usini mwabudu ni mwabuduji. Au nini? Ni mtu ambaye anaabudu. Sawa? Waabudu ni wengi. Singular mwabudu au mwabudu. Sasa mwabudu mwake ni mwabudu fulani. Waabuduo Daudi, Biblia inasema Daudi ni mtu baada ya moyo wa Mungu, a man after God's heart. Maana ukiweka moyo wa Mungu hapa, kinachofuata ni Daudi. Siri ilikuwa ni nini? Zaburi ya 100 inatuambia anaingia mara 7 kwa Mungu kumwabudu na kumsifu. Hicho tu. Hicho tu. Hicho tu. Anaingia anapiga pale tarumbeta zake, atapiga, ataimba, atacheza, atafanyaje? Kwa sababu kanisa Mungu ndiye moyo wake. Na ule ulikuwa unagusa moyo wa Mungu, akasema Mungu akasema okay, natafuta watu kama hawa, kaa uweponi mwangu ili baada ya mimi ni wewe. So, kwani sababu kila dakika ukishtuka tu ushatamka neno la kunisifu, ushatamka neno la kuniabudu. Hoja na hata baadhi ya viongozi wetu kusikia sikia kidogo ushapata na nafasi. Ile ukipinga kidogo ushakwenda na maji. Kwa nini? Sababu sifa, ukimwabudu unakamata moyo wa Mungu. Kosi waabuduo, sema mwambie jirani yako worshipers, hata kama ulijui nitamke hivyo tu, worshipers wanafika uweponi wanafika kwenye moyo wa Mungu siku zote. Anayeabudu siku zote anagusa moyo wa Mungu. Anayeabudu siku zote anakamata moyo wa Mungu. Hivyo wewe hujifikiriaje kwamba kuna wimbo ukiusikiliza afu ukawimbo unajua umebubujika? Nadhani kwa nini? Kuna nyimbo ukisikiliza unajikuta tu umezama. Mtu umeweka tu. Si ndio? Si ndio? Unajikuta tu unaweka wimbo ekueme ekueme, hata hujui maana yake ni nini. Ila unajikuta ushapotea katika ulimwengu wa Mungu, uko kwenye ulimwengu wa roho. Hujui maana ya kueme ni nini. Je, kama amekutukana? Ila sababu tunaamini kwamba hiki kitu ni sahihi. Kwa nini unasema sahihi? Ni sababu hata kama uelewi maana yake, lakini kwa sababu umefuma vile Mungu yeye haangalii una ndani, yani ule moyo wako unajua kitu cha kuabudu Mungu na unahusika kwa Mungu anaingia, unajua uko pamoja na yeye. Sababu nini? Ule wimbo unakufungulia mlango. Sawa? Sawa. Ule wimbo wa Nara ulipotoka, Nara Nara narekele. Unapata mtu ambaye akisoma na kuandika naye na wimbo. Hajui Nara ni nini. Mimi nilikuwa sijui Nara nini. Baadaye ndio kumbe Nara Nara ni kitu fulani. Lakini ukiimba unasikia kwamba unabubujika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishaanza kitu kama hicho, Mungu anatega sikio kusikia. Afu akishika ndani ya moyo wako kile kitu, sio kwamba unakiimba mdomoni, unakiimba na moyoni mwako. Anasema okay, geti inafunguliwa, ushaingia uweponi mwake. Amina. Amina. Sasa angalia. Angalia kitu hiki. Kwenye maombi tunatafuta na tunatamani sana tusikie kutoka kwa Mungu. Lakini kwenye kusifu, kwenye kuabudu, Mungu anakuwa anatamani sana kuongea na sisi. Kwa unapata kwenye maombi una kiu usikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Una kiu usikie Mungu anakuambia kitu, lakini unapoanza kuabudu Mungu naye anatamani aachilie kitu kwako. Anatamani aseme na wewe unapoabudu. Ndio maana Daudi hakuwahi kumiss kusikia sauti ya Mungu hata siku moja. Sababu alikuwa anaabudu Mungu, afu anauliza, je, Mungu niwapandia watu nitawapata? Mungu anasema panda, utawapata. Kwa njia gani? Anambia kwa njia ya Edomu. Panda kwa njia hii. Kwa sababu alikuwa anatanguliza kumsifu Mungu. Sababu kwa unapomwabudu, unapofanya maombi, unatafuta kusikia na una kiu ya kumsikia Mungu. Lakini kwenye kuabudu Mungu ndio anakuwa anatamani na ana kiu ya Wewe. Kwa ukienda kuabudu kwa kumaanisha, hautakosa kusikia neno kutoka kwa Mungu, hauwezi kukosa. Hauwezi kukosa neno. Sasa unamwabudu Mungu, lakini kile kitu ambacho unamwomba Mungu unaenda nacho ndani ya moyo wako. Ili Mungu akikutazama anaona kuabudu kwako na anaona na ombi lako pia kama hujalisema. Kwa unapotamka mbele za Mungu, Mungu anakujibu, sababu ukitamka kabla hujamfikia haina maana, lakini ukitamka baada ya kuomba maabudu na kumsifu Mungu, anakuwa yuko na wewe. Ukitamka Mungu anakujibu na wewe. Amina. Amina. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwenye kuabudu Mungu aliweka ndani ya jambo la kuabudu. Niite kama gravitational force. Ule nguvu ya mvutano. Ukitupa jiwe juu lazima lirudi chini sababu ya nguvu ya nini? Ya mvutano. Sawa? Ukiweka chuma mahali afu ukiweka sumaku, sumaku itakivuta. Kwa Mungu aliweka nguvu ya mvutano kwenye kuabudu ambayo inamvuta kuja kwa mtu ambaye anaabudu. Tunaelewana? Kwa hiyo unapomwabudu Mungu unaachilia ile nguvu ya mvutano imtoe Mungu mahali aliko, imlete mahali ambapo mtu yupo anaabudu. Na Biblia inasema hivi, Mungu hukaa katika sifa. Mungu hukaa katika sifa. Ni kitu gani kinachofanya aje kukaa? Sababu kuna nguvu ya mvutano ambayo ukishaiachilia kwenye kuabudu, ile nguvu ukishaanza kuabudu, ile nguvu inatoka na haina maana, ni lazima imvute Mungu kuja, na atakaa mahali ambapo mtu ambaye anaabudu yupo. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na moyo wa kumwabudu Mungu, hata kama hauko kwenye maombi. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu, kuwa na moyo wa kumtukuza, kuwa na mtazamo wa kumuinua Mungu. Sometimes ukipanda daladala, sio tunasikia unapanda daladala unasikia muziki ya ndombolo ya solo. Unaweza kununua earphone ukaweka masikioni mwako, unasikia unakuwa unataka unasikiliza gospel. Unaweka nyimbo ambazo ni za kumwabudu Mungu. Ukikaa kwenye daladala unashangaa ukifumba macho ukiinuka umefika kwenye kichwa chako. Unashuka ndani yako, ukishuka na uwepo wake unakuwepo. Ndio njia mojawapo ambayo inatumika kumweka Mungu na kumtunza Mungu uweponi mwake. Uweponi mwako. Sasa okay, mwaka huu tunasema ni mwaka wangu wa kutembea na Bwana. Natembeaje? Hiyo ni njia mojawapo kwamba unamweka, unamvuta Mungu mahali ulipo na unatembea naye, kwani sababu moyo wa kumwabudu Mungu, Mungu anakaa mahali penye sifa. Anakaa, Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa. Hukaa katika sifa. Kwa unapotembea na moyo wa kumwabudu Mungu na moyo wa kumshukuru Mungu, moyo wa kumuinua na moyo wa kumtukuza, anakaa pamoja na wewe. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, umeacha sifa nyuma, umeacha shukrani nyuma, umeacha kuabudu nyuma, unakutana na walinzi na wanakufukuza. Utaona na malaika walinzi pale, wanakuambia unatafuta nini hapa? Rudi ulikotoka. Lakini muabudu, mtu ambaye anamwabudu Mungu anakaribishwa uweponi mwake. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Maombi. Maombi. Maombi yanauvuta mkono wa Mungu kuachilia kitu kwa mtu. Lakini kuabudu kunauvuta moyo wa Mungu kuachilia ile fullness ya kwake kwa mtu. Huo ndio tofauti. Na ni mara mia ukose mkono wa Mungu lakini upate ule uungu wa Mungu kwako. Sababu ule uungu wa Mungu, ile fullness ya Mungu inaleta kila kitu ambacho hata kile ambavyo kuomba. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Suleiman, ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Mungu akamwambia Suleiman, omba hiyo, akaomba vingine. Mungu akamwambia okay, umeomba haya na hata yale ambayo haujayaomba nitakupatia. Biblia inasema akampa kila kitu, hata vile ambavyo hakuomba. Kwa sababu maombi yanauvuta au yanafanya Mungu anyoshe mkono na afanye kitu. Mungu anaweza kanyosha mkono akafanya kitu kwa mtu bila yeye kuwepo. Lakini kuabudu kunamfanya Mungu, kuna uvuta moyo wa Mungu na kumfanya Mungu aachilie ule Ile fullness ya kwake, ule ukamilifu wa kwake. Ile niseme sasa, utimilifu wake. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka hapo. Kwa hiyo sasa, kwani kwa sababu kwa nini nasema ni mara mia upambane na utimilifu wa Mungu kuliko kupambana na mkono wa Mungu? Kwa sababu unapopata utimilifu wa Mungu, katika utimilifu wake hawezi kuwa na emptiness. Sababu utimilifu wake unajaza kila gap. Utimilifu wake, ukamilifu wa Mungu na utimilifu wa Mungu ukiachiliwa mahali, Mungu anashughulika na kila upungufu ambao uko kwenye hilo eneo. Kwa kwenye maisha usitafute Mungu kunyosha mkono. Pamoja na kutafuta hilo, lakini pia kaza kutafuta utimilifu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa utakapoomba ndio Mungu atanyosha mkono. Sawa? Ila utakapomwabudu Mungu anachota utimilifu wake kwako. Naelewa vizuri kweli? Naelewa vizuri? Okay. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kwenye Isaya 59 ule mstari wa pili, anasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa maana nini? Kwenye kusaidiwa, kwenye jambo fulani ukikwama mahali ni mkono wa Mungu ndio unakuja kukusaidia. Anasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ila dhambi zimetufanya tufarakanishe tusiwe na uso wa Mungu, na uovu umetufarakanisha na Mungu hata hataki kusikia. Kwa hiyo utakapoomba katika uaminifu na Mungu atakusikia, atanyosha mkono wake kukusaidia mahali. Kwa hiyo unapoomba Mungu, unapoomba maombi yanavuta mkono wa Mungu, yanafanya Mungu anyoshe mkono wake, lakini unapoabudu ni utimilifu wa Mungu, sababu Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa, anakuja na utimilifu wake na ukamilifu wake, anakaa mahali. Akikaa mahali, maana nini? Unajibiwa mengi, haujibiwi moja. Unapoomba unajibiwa moja uliloliomba, lakini Mungu akiingia na utimilifu wake unajibiwa na mengine ambayo hujaomba. Ndio tofauti. Sawa? Amen. Mwambie jirani yako, unapoomba unajibiwa moja uliloliomba, ila unapoabudu utimilifu wa Mungu ukaingia kwako, unajibiwa tayari ambao haukuomba. Haleluya. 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 Unajua kuabudu kunamuingiza mtu kwenye mahaba ya kiroho na Mungu. Nitumie neno japo kwa Kiswahili lakini tafsiri. Kwenye nisema labda niongee kwa Kiingereza, inamweka mtu kwenye spiritual romance na Mungu. Unapoabudu kunamweka mtu kwenye spiritual romance na Mungu, mahaba ya kiroho na Mungu. Nisomee Efeso 3:19.
9.
Efeso 3:19.
3:19 Biblia inasema na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Wa Mungu.
Haleluya. Kiswahili kinasemaje? Kiswahili kinasemaje?
Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Nikianza kusema hivi, and thus to know the love of Christ that surpasses knowledge, so that you may be filled up to all the fullness of God. Love of Christ that surpasses knowledge. Love of Christ ni upendo wa Mungu ambao unapita fahamu zote. Hiyo ni spiritual romance. Sawa? Kuna wiki iliyopita, kuna kitu nilikiona wiki iliyopita. Kuna kitu nilikiona, nadhani sijui ni Geita, sijui ni wapi. Kuna mkaka yule, nadhani sio alikuwa sijui ni pole sijui nini, alipooza. Anakaa kwenye kibaskeli. Anakaa mmoja amejikunja. Yaani mkono wake huu mkono yaani mwembamba kama kidole changu. Miguu yake yani miguu membamba, vidole vyembamba Hawezi kusimama vile chochote, ndio tunahangaika muda wote. Yaani ukiangalia ni mdogo, lakini ni mkubwa, kichwa kikubwa, ana ndevu. Nilimwonyesha mke wangu, akamwambia mcheki hii kitu. Alikuwa anafunga ndoa. Na binti tukimwangalia binti ni mrembo mzuri, yeye ana miguu. Yaani na binti ana furaha kabisa na amejiachia anashangilia. Nikaangalia nikasema kweli hapa yataka moyo. Haya hapa bila Mungu kuhusika. Yaani ukimwangalia, ukiangalia ile video unasema kwanza ndugu zake walikubali. Yaani mikono yote ya kuonyesha, yaani mikono unaegemeza kwenye vile mikono vya baskeli. Ni membamba, amevaa suti ukiangalia kama vile kaka kijiti. Miguu nyembamba, yaani amekaa yaani ukiangalia unasema, lakini kilichomfanya yule mdada akampenda mpaka akakubali sana, akalipa na mali na akafunga na ndoa. Hiyo ndio kwamba upendo upitao fahamu zote, kwamba akili haitafsiri. Kelele za watu hazitafsiri, yaani ni upendo ambao huoni chochote, kwamba umezidi fahamu zote. Huo ndio upendo tunaongelea. Sawa? Huo ndio upendo wa Kristo. Kwa worship inampeleka mtu kwenye upendo, kuwa na relationship na upendo kati yake na Mungu wa namna hiyo. Amen. Amina. Amina. Sasa wakati ambapo kwenye maombi sisi tunataka kumkaribia Mungu, ila kwenye kuabudu Mungu anataka kutukaribia sisi, ndio? Biblia inatuambia hivi, mkaribieni Mungu na atakaribia ninyi. Si ndio? Alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Haumpingi shetani mpaka kwanza umemkaribia Mungu na yeye amekukaribia wewe. Ni mstari huo unasema hivi, mkaribieni Mungu naye atakaribieni nyinyi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hai ukimpinga shetani bila kumkaribia Mungu na Mungu kukaribia wewe, shetani hakimbii. Anasema mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kwenye maombi sisi tunataka kumkaribia Mungu, ila kwenye kuabudu Mungu anatukaribia sisi. Kwa ukimkaribia Mungu ukampinga shetani bado hakimbii. Ila ukimkaribia Mungu, Mungu akakukaribia na wewe, then ukimpinga shetani ndipo shetani anakukimbia. Unaelewana? Tunaelewana? Kwa kwenye maombi tunamkaribia Mungu, ila kwenye kumwabudu Mungu anatukaribia sisi. Amen. Hii sizima. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa nina dakika 6 zimebaki, nataka nimalizie kwa haraka kidogo hapa. Kwa hiyo kwenda nyumbani kwako utasoma Marko sura ya 7 mstari wa 26 hadi 30. Marko 7:26 hadi 30. Utakuta ni story ambayo kuna mama alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, mwanangu amepagawa na pepo, naomba uende ukamwombee umtoe. Yesu akakaa kimya kwanza. Akamwambia mara ya pili, mara ya tatu. Yesu akataka nani, wanafunzi wa Yesu akataka kumfukuza yule mama. Akagoma. Akaenda kupush. Yesu akamwambia hivi, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Lile kwa jinsi ya mwili ni tusi. Ni kama vile ametukanwa. Akamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Ile mama akasema hata mbwa wanakula chakula kilichoanguka chini ya meza ya bwana wao. Yesu akasema, sijapata kuona imani kubwa kama hii katika Israeli. Kuna namna pale yule mama aliongea. Kwa hivyo nini akaweka, alikaa akasema muombea, aligundua ukisoma pale kuna namna ya maneno ni kwamba alimuworship, alimwabudu Mungu, alimuinua Yesu juu akajishusha chini. Kwa Yesu akakaa akasema, japokuwa nimesema kwamba nyinyi ni mbwa na sisi kuwapa chakula cha watoto nikawapa mbwa, ila kwa kuabudu huku anasema sijapata kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Kwa hiyo kuabudu ndio the highest form of faith mbele za Mungu, ndio ngazi ya juu, ndio hatua ya juu ya imani mbele za Mungu kwenye kuabudu. Ukimwabudu Mungu unadhihirisha imani yako uliyenayo kwake. Amina. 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 Haleluya. Vile vile kuabudu kunatibua rehema na neema za Mungu kuja kwako. Tunaelewana? Alisema hivi, Siwezi kuwapa chakula cha watoto nikitoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Anasema hata mbwa wanakula vya makomba yaliyoondolewa kwenye meza ya bwana wao. Ghafla ikambadilisha Yesu maamuzi yake. Rehema na neema zake zikaingia kazini kumsaidia yule mama. Akamwambia mama, nenda nyumbani kwako na mtoto wako amepona. Mama alikuwa anaomba Yesu aende nyumbani kwake akamwombee, ila kwa sababu ya ile kuabudu kukafungua rehema za Mungu, Yesu akasema sina hata haja ya kuja, imani yako ni kubwa, nenda mtoto wako amekwisha kupona. Makini ni worship ina provoke God's mercy. Kuabudu Mungu kuna tibua, kuna amsha rehema na neema za Mungu ziingie kwenye maisha ya mtu na zimpiganie, zimtetee, zimsaidie mahali ambapo amekwama. Amina. Kwa katika kila mlima unaokutana nao, badilisha style, mwabudu Mungu juu ya hilo jambo, then omba. Utaona matokeo. Amen. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, mtu yote ambaye anaabudu Mungu, ile kuabudu kwako kuna kutransform, kuna kupeleka kwenye kiti cha enzi cha mbinguni ambako makerubi na maserafi wamekaa wanamwabudu Mungu. Kwa wanakujumlisha, unamwabudu pamoja naye. Si kama mnalaga tunapoimba wimbo kwamba naungana na maserafi na makerubi tunakuabudu, au kwa nini tunaungana nao? Unaungana nao kwa sababu kwamba unapomwabudu Mungu katika ulimwengu wa roho unakuwa translated, unakuwa transformed, unakuwa transported, unapelekwa, unahamishwa, unaingizwa kwenye, unaketishwa kwenye kiti cha enzi mbele ya kiti cha Mungu ambako maserafi na makerubi wamekaa, unaungana nao, unamwabudu Mungu pamoja. Ndio maana unaanza kufeel ile presence ya Mungu. Amen. Ndio maana unaanza kufeel ile presence ya Mungu. Sababu hauwezi kuanza kuhisi uwepo wa Mungu kama Mungu hayuko mahali. Na mahali popote ambapo Mungu yupo, una uhakika na kiti chake cha enzi kipo. Una uhakika mahali Mungu yupo, makini ameketi mahali, aketi mahali, una uhakika kuna maserafi wamekaa, kuna makerubi wamekaa, kuna wazee 24 wamekaa, wanamwabudu masaa 24. Una uhakika na unaingizwa, unajumuishwa pamoja nao, unamwabudu Mungu pamoja nao. Ukimwabudu Mungu pamoja nao, ile presence ya Mungu haikuachi, inaenda pamoja na wewe. Haleluya. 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 Kwa hiyo hauwezi kumwabudu Mungu kwa roho na kweli alafu ukakosa uwepo wake. Haiwezekani. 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 Na angalia Mungu mahali popote anapokuja, utasoma nyumbani kwako Mwanzo 14 mstari wa 15. Utaona pale Mungu anapokuja au uwepo wake unapokuja mahali, unakuja na baraka zake. Sometimes mtu anabarikiwa si sababu ameomba, ni kwa sababu tu amemwabudu Mungu. Sababu Mungu anapokuja, uwepo wake unapokuja mahali, siku zote kuna vitu vile lazima vitokee, lazima vitokee. Mungu akionekana mahali, lazima vitu vile vitokee, aidha laana au baraka. Hiyo ni lazima, vitu vile lazima vitokee. Anapojifunua mahali, anapoonekana mahali, kama kuna mtu amekaa mkao mbaya, anatoka na laana. Kama kuna mtu amekaa mkao mzuri, anatoka na baraka. Alipoingia kwenye bustani ya Edeni, ile Mwanzo sura ya 3, Adam na Eva na nyoka wote waliondoka na laana, baada ya kuondoka na baraka. Ile Matendo ya Mitume sura ya 5 ile, alipoingia akajifunua kwenye kanisa lile la Matendo ya Mitume, Anania na Safira waliondoka na laana, wakati wengine waliondoka na baraka. Iko hivyo. Hapa Mungu alijifunua kwa Ibrahim. Sawa? Watu wakaondoka na baraka. Kwa Mungu anapoonekana mahali, anaondoka na baraka. Ile Mwanzo 18, Mungu alipoenda pamoja na wale malaika wawili, wakaenda nyumbani kwa Ibrahim. Ibrahim aliondoka na baraka ya kupata mtoto mwakani majira kama haya. Kwa unapomwabudu Mungu unapeleka kwenye uwepo wa Mungu, unajumuisha na maserafi na makerubi na wazee 24. Lakini kwa sababu ule uwepo wa Mungu unakuwepo mahali pale, hauondoki patupu, unaondoka na baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Si sababu umeiomba, ni kwa sababu umemwabudu Mungu. Anakupa hata yale ambayo haujaomba. Maadamu akiangalia ndani ya moyo wako anaona kuna vitu na desire. Ndio maana neno la Mungu ikasema, and the desires of the righteous shall never be cut off. Kwamba na matarajio na matamanio ya mwenye haki hatakatishwa, kwani kwa sababu unakwenda kwenye uwepo wa Mungu na baraka ya Mungu inaambatana pamoja na wewe. Haleluya. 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 Sasa angalia, unapomwabudu Mungu, nimesema rehema za Mungu na neema za Mungu zinaachiliwa kwa mtu. Na siku zote nyuma ya rehema za Mungu kuna maji, ndipo kuna miujiza ya Mungu, ndipo kuna maajabu ya Mungu, ndipo kuna ishara za Mungu. Ndio maana hakuna mahali ambapo muujiza unaweza kutokea kama hakuna kuabudu katika roho na kweli, haiwezekani. Ni lazima kwanza kuabudu kutangulie, then Mungu ajifunue, na nyuma ya Mungu kujifunua anaambatana na rehema zake, anaambatana na neema yake.
Na ndipo muujiza unapotokea. Ndio maana kwenye ile Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 inasema, na tukaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema. Sio tuombe, inasema ili tupewe. Maana unapomwabudu Mungu unachukua unapewa kwa maserafi na makerubi, unakuwa mbele za kiti chake. Unapokuwa mbele za kiti chake, ni kile kiti ni kiti cha neema. Unaposogea pale automatic kuna rehema na neema zinaachiliwa kwa mtu. Zikiachiliwa kwa mtu, nyuma yake kuna miujiza, nyuma yake kuna ishara, nyuma yake kuna maajabu. Lazima tukaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu kinachompush Mungu na kuingia kwa mtu kama kusifu na kuabudu, kama kumtukuza Mungu. Nisomee hiyo tutasoma, nisomee Yohana 4:23 na 24. Yohana 4:23 na 24.
Yohana 4:23 na 24, Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Wamwabudu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Saa ipo. Na sasa tunasema wamwabudu halisi imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Sema kwa maana Baba hutafuta watu kama hao ili wamwabudu, si ndio? Kwa hiyo tunapambana kumtafuta Mungu, lakini unapoingia kwenye kuabudu Mungu anapambana kukutafuta. Kwa mtu ambaye ni mwabuduji, kila mtu ambaye ni worshiper, Mungu si kwamba utakuwa unamtafuta Mungu, Mungu atakuwa anakutafuta wewe. Kwa mahali popote uliko Mungu anakutafuta. Maana jicho lake haliwezi kuondoka kwako. Mkono wake hauwezi kuondoka kwako. Uwepo wake hauwezi kuondoka kwa sababu anakutafuta mahali popote ulipo, yuko na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye anaabudu, njia nyepesi ya kuleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni kuwa mwabuduji uhalisi. Anasema wamwabudu halisi, maana kuna watu wanaweza kumwabudu Mungu visivyo halisi. Ndio maana si kila mahali wanapoabudu wanaabudu halisi. Amen. Kwa sababu anasema wamwabudu halisi, wamwabudu baki hapo ametengua kwamba kuna wanaoabudu ila sio halisi. Kwa lazima utafute kumwabudu halisi, unamwabuduje? Katika roho na kweli. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana kweli nikakwambia kwamba kwenye maombi unamtafuta Mungu, lakini kwenye kumwabudu Mungu, Mungu anakutafuta wewe. Sasa angalia, pambana kutafuta kuabudiwa na Mungu. Pambana kutafuta kutafutwa na Mungu. Sawa? Kwa sababu Mungu akikutafuta wewe hakukosi. Na hauwezi kujificha kwake. Kwa hakuna baya linaweza likatokea kama Mungu amekutafuta. Sasa Mungu hutafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Amina. Ndio maana kutafuta. Ni kama vile mtu anatafuta kitu porini, amepoteza kitu mahali anatafuta. Kwa maana ni mtu ambaye anaabudu ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Imagine labda kwa sababu mimi labda pete yangu sioni. Sasa hii pete ni ya dhahabu. Nilinunua 300,000. Imepotea. Ni hata kwa nitafungua, nitatoa kitanda, nitakacha kitanda, nitawasha taa, nitafagia, nitadeki, kutafuta tu kile kitu kilichopotea. Anasema Mungu anatafuta watu kama duniani, lakini sio wengi, wangekuwa wengi angekuwa watafuti. Wangekuwa wapo. Ila anatafuta. Amen. Kwa kutaka kukamata moyo wa Mungu. Unasema unajuaje? Namalizia kwa mstari huu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8, utasoma baadaye nani nyumbani, sura ya 8 mstari wa 27. Muda umetupa mkono utasoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 27. Hii sura ya 8 ni habari ambayo kuna kiongozi mmoja jemedari wa Kushi alikuwa anatoka kuabudu Yerusalemu. Ila alikuwa haelewi, anasoma kitabu cha Nabii Isaya afu haelewi. Sawa? Ikabidi Mungu amchukue mtumishi wake tena kwa emergency. Alikuwa yuko mahali ana crusade, mkutano wa nje. Mungu akamchukua akampaisha katika ulimwengu wa roho, akatokea eneo jingine kabisa. Akatoka kwenye ile gari, alafu Mungu akaenda akasema naye. Mungu akaenda, yaani mtumishi akaenda akasema naye, na alipoenda kusema naye, yule mtu akaokoka, akabatizwa. Kilichomfanya Mungu amchukue mtumishi wake, yuko kwenye mkutano wa nje, akaacha ile mkutano na watu wake, akahamishwa ghafla, akatokea upande eneo jingine, tuseme labda mkoa mwingine. Alafu akafanya yule mtu, ni kwa sababu Yule mtu alikuwa ni worshiper. Ametoka, Biblia inasema ametoka Yerusalemu kuabudu. Ametoka Yerusalemu kuabudu. Sio kuomba, kuabudu. Akitoka kuabudu, Mungu akamhamisha kwa sababu anatafuta watu kama hao. Anasema huyu mtu ametoka kuabudu, siwezi kumwacha akaondoka bila kunielewa na hata ametoka kuniabudu. Lazima nijifunue kwake ili ule utimilifu wangu uonekane kwake. Akamchukua mtumishi wake akampeleka na akamrudisha. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa kwenye kuabudu Mungu kuna kufanya tu develop ile intimacy, ule uhusiano wa ndani na Mungu ambao unafanya maombi. Sasa maombi ambayo hayana kuabudu ndani yake ni mzigo. Unapush unasema mbona haizielewi? Maana yani kama kuna ugumu, lakini ukiomba kama ukitanguliza kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maombi yanakuwa ni mepesi bila kushangaa lisaa, masaa mawili, matatu, manne, usishangaa matano, sita yanafika, unaomba bila kujua yamekatikaje. Sababu hakuna kwa sababu worship, kuabudu ni kama mafuta yanayolainisha injini ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika mwisho. Mungu abariki. Pigia Yesu makofi.